Naitwa Patrick Benedicto Kyaruzi. Kwa kitaaluma mimi ni mchumi na takwimu, natokea ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mtwara, ni mratibu wa sensa katika mkoa wa Mtwara. Katika sensa ya mwaka 2022 ya mwaka huu, mkoa wa Mtwara tumejipanga katika kuwahesabu watu na makazi yake na taarifa zote zinazohusiana na sensa. Mpaka sasa hivi maandalizi katika mkoa wetu yako tuseme asilimia 60, 40 ndio bado michakato mingine inaendelea. Maandalizi ambayo tunayo kwa sasa ni kuna mchakato wa kuwapata makarani, wasimamizi wa sensa na maafisa TEHAMA watakaosaidia zoezi la sensa usiku kuamkia tarehe 23, ambayo siku maalum iliyotangazwa na Mheshimiwa mama yetu Samia Hassan Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maandalizi ambayo kwa kimkoa tunayofanya kwa sasa, kamati za wilaya kukutana na kupata mrejesho kutoka kamati ndogo ya wataalamu kutoka halmashauri. Kwa mkoa wa Mtwara tuna kamati za sensa zipatazo 6. Kamati ya kwanza ni kamati ya mkoa ambayo mwenyekiti wa kamati hiyo ni Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Brigedia Jenerali Marco E. Gaguti, na kamati zingine zinazofuata ni za wilaya 5 ambazo zinaongozwa na wenye viti ni wakuu wa wilaya. Na katika maandalizi haya ya sensa, kama kamati kazi zao ni kuangalia mchakato wa sensa unaendaje kwenye kuwapata wakarani, wasimamizi na maafisa TEHAMA, ambapo ni zoezi ambalo tunaanza tumelifanya kwa sasa. Na mazoezi mengine tunayofanya ni kuwaambia wataratibu wa halmashauri ambao kazi yao wao ni kwa sasa kuungana kuna wananchi kutoa elimu. Ndio maana tunasisitizia waratibu pamoja na maafisa habari wa halmashauri kuzunguka kwenye vyombo vya habari, kwa mfano Mtwara Online TV kama hivi, kuja kutoa elimu ya kuhusiana na sensa, nini maana ya sensa, kwa nini tunafanya sensa na umuhimu wa sensa katika serikali na katika nchi na kwa dunia pia. Kwa hiyo kwa sasa mkoa wa Mtwara tuko katika mchakato wa kuanza kufanya mchakato wa kuajiri wa ajira za muda kwa makarani wa sensa kama nilivyosema awali, wasimamizi wa sensa pamoja na maafisa TEHAMA. Na mpaka sasa hivi kwenye swala la ajira, maombi tuliyopokea kama mkoa wa Mtwara ni 20,998 ambayo tumepokea, ambayo yamekamilika, na ambayo wale wengine bahati mbaya hawakuweza kumaliza mwendo ya kukamilika ni 10,000, yaliyokamilika ni 18,894, ambayo kukamilika ni 2,104. Kwa hiyo kwa ujumla mkoa wa Mtwara tuna maombi hayo jumla niliyosema 20,998. Nikianza na halmashauri moja moja, kwa halmashauri moja moja tunaanza na Newala vijijini, walioomba walikuwa ni 1740, yaliyokamilika ambayo yamepatwa vigezo yako 1554. Nikienda Mtwara Mikindani, Mtwara mjini, wao walioombwa maombi ni 3300, lakini yaliyokamilika ni 3011. Halmashauri ya Nanyamba ambayo wao maombi ambayo yameombwa ni 1507, yaliyokamilika ni 1346. Ukienda halmashauri ya wilaya Tandahimba ni 3813 yaliyoombwa, yaliyokamilika ni 3481. Ukienda halmashauri ya mji Newala, yao maombi yalikuwa ni 1847, yaliyokamilika na 1643. Ukienda halmashauri ya Masasi wilaya, yao maombi yaliyoombwa ni 3087, yaliyokamilika na 2752. Ukienda halmashauri ya mji Masasi, maombi yaliyoombwa ni 2012, yaliyokamilika na 1812. Na Nyumbu maombi ni 1786, yaliyokamilika na 1616. Halmashauri ya mwisho ni Mtwara vijijini, au maombi yalikuwa ni 1903 na yaliyokamilika ni 1687. Kwa hiyo hayo ukiona ni maombi ya karani, karani pamoja na wasimamizi wa sensa na maafisa TEHAMA. Kuna maswali mengine yanaweza kaulizwa, kwa nini serikali imeruhusu watumishi wa umma kufanya sensa na kuangalia ajira mtaani ni nyingi. Tumeweza kufanya hii mchanganyiko au Combination, tunaamini kwamba mtumishi wa umma atafanya hiyo siku ya sensa ni siku moja ambayo tarehe 23. Tunataka tulete kuna ule seriousness, yani ule jitihada ya kazi, kwa sababu tunajua watumishi wa umma washapitia mafunzo mengi ya jinsi ya kazi, wanaelewa miongozo na taratibu za utumishi wa umma. Kwa hiyo tukichanganya utumishi wa umma akawa na mtu ambaye hana ajira, basi tutaleta ufanisi kidogo, kwa sababu ndio maana unaona tunaruhusu mtu yote kuomba, awe mtumishi wa umma asiwe mtumishi wa umma, mwenye ajira ambaye amejiajiri pia anaruhusiwa kuomba. Kwa hiyo ni kuleta, tumeleta ile combination au tumeleta mchanganyiko ili kupata at least kupata kitu kiwe bora zaidi. Maana mtumishi wa umma anaeleweka jinsi ufanyaji kazi na mtu ambaye hana ajira ambaye hata hajui miongozo ya, kwa sababu utapoingia kwenye utapoingia kwenye kazi ya sensa, maana unakuwa mtumishi wa umma wa muda. Kwa hiyo unatakiwa ubehave kama mtumishi wa umma. Hatutaki kuajiri vijana anakuja anavaa katakei, kijana amefanya kiduku, swali iko chini. Tunataka vijana ambao wanajua nini maana ya utumishi wa umma. Ndio watu tumeona tuwaajiri wa watu wasiokuwa na ajira, tuwachanganye na watumishi wa umma. Kwa hiyo kwa mkoa mchakato huu utaanza tarehe 2 Juni. Kwa hiyo maana ni Tanzania nzima. Kwa hiyo mkoa tarehe 2 tuanza Juni na tushapata mchakato, majina yatatoka kwenye bango za matangazo za halmashauri zote, itatoka mkoani na katika ofisi ya mkuu wa wilaya, na hizi interview au usaili utafanyika kwa kata. Najua changamoto nyingine nasema kwamba kuna mkoa unaweza usaili unafika siku moja, lakini tutaangalia jinsi gani tunaweza tukazicombine kata mbili zikafanya kwenye kata moja, lakini interview zote zitafanyika kata na mchakato wa majina yote zitafanyika kata. Na kwenye kata kuna kamati ya sensa ya kata ipo, kwa sababu sensa ya mwaka huu kamati zimeanzia chini, kuanzia vitongoji, kijiji, kata na mtaa. Kwa hiyo lakini usahili wote utafanyika kwa kata. Kwa hiyo afisa mtendaji kata pamoja na kamati yake ya siasa, pamoja na kamati ya ajira, ya kamati ya usahili ambayo itateuliwa na mkurugenzi na zishateuliwa ili kwa ajili ya kuchakata majina na watu wenye sifa na kupata hizi kazi tulizo. Wito wangu kwa wananchi wa Mtwara, tarehe 23 Agosti mwaka 2022, ni nawaomba wananchi wote mtakaolala usiku wa kuamkia tarehe 23 tuhesabiwe, muwape ushirikiano vyema makarani wa sensa watapofika kwenye nyumba zenu, na wale ambao watakuwa wanasafiri usiku wa kuamkia tarehe 23, yani siku ya 22 kuamkia tarehe 23 saa 6:01, wote kuhesabiwa, na kutakuwa na makarani kwenye stendi ya mabasi. Kwa nawaomba wananchi tuweze kuhesabiwa, maana ya kuhesabu watu ni maendeleo yetu. Nashukuru kwa kunisikiliza. Sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa.